Nam, barabara, ahlan wa sahlan wa marhaba. Ni Jumapili nyingine ali tena Nyerezi, tunapowanda hewani kupiga makafi na makasia ya chombo hiki Mawimbi ya Lugha, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu tuweze kubanana sako kwa bako na kupachana pachipachi. Wanasema kupachana kama nazi kwenye pakacha. Tuko tayari na wageni wangu wamekwisha jaja studioni. Tunaye ndugu Chisaka Kevin, mwalimu katika shule ya State House Girls. Tunaye ndugu Bernard Mwasame, mwalimu katika shule hii ya State House Girls. Awali ya yote hakuna mtu usiokuwa na usuli, kwa hivyo kiniita Kakokelo Kevin sita kubaregeza. Naomba mbali mjonge jonge, na nawashukuru nyote ambao umekesha kwa ajili ya kipindi hiki. Hili ni Jungu Kuu, na ilivyo desturi, Jungu Kuu halikosi ukoko. Leo hii tutakuwa tunaendeleza uchambuzi wa tamthilia hii ya Kigogo ambayo imeandikwa na Bi Pauline Kea. Wale ambao mnafanya KCSE mwaka huu mwezi wa tatu, mkae ange ange, wanasema kukaa mkao wa tahiyatu au mkao wa rubaa. Naomba niwageukie wageni wangu katika hali ya kutagusana nao tu. Kwa mara ya kwanza, ndugu Chisaka Kevin, hujambo?
Sijambo Bwana Okello.
Habari za State House Girls?
State House Girls tuko wazima, tunashukuru.
Na maandalizi ya KCSE yanaendelea vipi?
Maandalizi yanaendelea vyema.
Naam.
Tunajiandaa vilivyo na wanafunzi katika somo la Kiswahili wako tayari.
Na ripoti ya baraza la mitihani KNEC mwaka 2019 inasema kwamba wanafunzi takriban 78,000 walipata sifuri katika katasi ya tatu, zero. Nadhani nani anafaa kulaumiwa?
Ambaye anafaa kulaumiwa nadhani ni wanafunzi ambao hawajawajibika hasa.
Si walimu. Acha tusikie kutoka kwa ndugu Mwasame, ndugu Bernard Mwasame.
Naam, naam.
Kidogo sauti ya naam. Hujambo?
Sijambo Bwana Okello.
Habari za State House Girls?
State House ni wazima kama kigongo.
Naam. Na kweli umevalia kama walimu wa State House karibu na Ikulu pale.
Mambo yetu hayo.
Naam. Karibuni kwenye kipindi bwana.
Asante, asante.
Maandalizi yanaendelea vipi bwana?
Tumejiandaa vilivyo.
Naam.
Sasa hivi mabinti wanausubiri mtihani kwa hamu na dukuduku.
Naam. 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 Mwalimu amesema ni wanafunzi wasiowajibika ndio wanaofaa kulaumiwa kwa matokeo duni. Na ni mtahiniwa mmoja tu aliyepata zaidi ya 75 kwenye katasi hiyo mwaka 2019. Mmoja tu.
Kweli.
Nadhani tatizo liko wapi? Mbona tuchambue vitabu hivi alafu wapate wanafunzi takriban 80,000 wapate sifuri?
Uzuri ni kwamba si wote waliopata sufuri.
Naam.
Kumaanisha wale wachache ndio wa kulaumiwa.
Na ni mmoja tu aliyepata 75 na.
Mmoja tu aliyewajibika.
Naam.
Siwezi kusema kwamba labda tuwalaumu wanafunzi tu, lakini labda pia tungeangazia jinsi ambavyo pia tunayauliza haya maswali.
Naam. Naam. Sawa sawa.
Sisi waandalizi.
Hapo mnaelekea kwa KNEC. Tuachie hapo. Na mtazamaji, Jumapili iliyopita niliuliza maswali ambayo yanadhaminiwa na shirika la Spotlight.
Ni safi.
Tazama nyuma yangu utaona matopa ya vitabu. Kuna baadhi tu hapa studioni, naomba nikuoneshe, na tunapoendelea unaweza kusema nasi kupitia 0739911054, hiyo ndio laini yetu ya rafa. Kuna hiki ambacho vimetoka madukani, vimetoka juma lililopita. Kuna Spotlight Workbook CRE, hicho ukienda dukani utakiwahi, ni cha grade ya 4. Kisha kuna hiki Spotlight Workbook Social Studies, hiki ukienda dukani kitakufaa, ni cha grade ya 4, wanafunzi wa darasa la 8. Kisha kuna hiki Spotlight Workbook Home Science, Sayansi Kimu, grade ya 4, wazazi mkienda madukani vitafaa sana wanafunzi wa darasa la 4. Alafu kuna hiki kurunzi ya mazoezi ya Kiswahili grade ya 4, kitabu cha Kiswahili kitawafaa sana wale ambao mnafanya KCPE. Kumbuka kwamba maswali ya KCPE huanzia darasa la 4, madarasa ya chini hadi darasa la 8. Kwa hivyo usisome tu yaliyo kwenye darasa la 8. Naomba sasa nitoe majibu ya maswali ya Jumapili iliyopita. Mwelekezi, naomba tuweke kwenye kiwambo swali la shule za msingi Jumapili ya tarehe 31. Swali lisema hivi: chagua jibu sahihi. Mwalimu wetu pengo vizuri koma leo anapendeza. A, amejivaa. B, amevaa. C, amevalia. D, amevaliwa. Jibu sahihi ni cha. Ikiwa mwelekezi jibu li tayari, unaweza kuliweka kwenye kiwambo Jumapili ya tarehe 31.
Jibu ni amevalia. Mwalimu wetu amevalia vizuri leo, anapendeza. Washindi walikuwa wawili, lakini mmoja aliandika vibaya. Kuna washindi wawili, kuna Mwangale Mhangula saa 2 dakika 17 uligonga ndipo, alafu kuna Patrick wa Kariobangi. Patrick wa Kariobangi uligonga ndipo, lakini uliandika Kariobangi kwa herufi ndogo. Kariobangi ni nomino maalum, proper noun, na nomino zote maalum ama za pekee huanza kwa herufi kubwa. Kwa hivyo moja kwa moja nilikudondosha kwenye kinyang'anyiro. Kwa hivyo mshindi katika swali Mwangale Mhangula aligonga ndipo katika maswali yote mawili, lakini tamtuza katika swali la shule za upili. Kwa hivyo jibu sahihi lilikuwa ni amevalia. Ukivalia inamaanisha wewe ni nadhifu ama umevaa mavazi ya kupendeza. Kwa hivyo kuvalia ni zaidi ya kuvaa. Kuvaa ni kuweka tu nguo mwilini. Unaweza kuwa umevaa lakini hujavalia. Kwa hivyo kuvalia ni kule kuvaa mavazi yanayopendeza, ni zaidi ya kuvaa. Kwa hivyo jibu sahihi lilikuwa ni amevalia. Tuende kwenye swali la shule za upili na viwango vya juu. Ikiwa liko tayari mnaweza kuliweka kwenye kiwambo mwelekezi. Lilisema tunga sentensi ukitumia kiulizi ngapi pamoja na nomino zifuatazo. Nomino ya kwanza ni kongoni, nomino ya pili ni nyuga. Aliandika sentensi zilizonifurahisha ni Mwangale Mhangula. Aligonga ndipo katika maswali yote mawili, swali la shule za msingi na swali la shule za upili. Kwenye kongoni ungesema tu kwa mfano, mliwaona kongoni wangapi mbugani? Mliwaona kongoni wangapi mbugani? Alafu mfano mwingine katika nyuga ungesema ni nyuga ngapi ambazo zitatumiwa kesho. Mwelekezi, ikiwa picha ya kongoni iko tayari, unaweza kuweka kwenye runinga ili watu wajue kongoni ni nani. Kongoni ni aina ya mnyama jamii ya nyumbu au farasi, ni jamii ya mbariki. Mbariki ni yule mnyama ambaye ana pembe ndefu sana zimechongoka, pembe ambazo ni ndefu sana. Kongoni ni jamii ya mbariki ama nyumbu, bado ni jamii ya farasi. Kongoni huwa na miguu ya mbele huwa mirefu kuliko ya nyuma na ana manyoya mengi kwenye mkia. Kwa hivyo ni jamii ya nyumbu. Ikiwa picha iko tayari mnaweza kuweka kwenye kiwambo. Katika Kiingereza huitwa hartebeest. Kongoni ndio hartebeest. Hayo ndio majibu ya maswali ya Jumapili iliyopita. Mshindi wa swali la shule za upili ni Mwangale Mhangula. Tuna mshindi mmoja tu. Katika shule za msingi hatuna mshindi kwa sababu nimemdondosha Patrick wa Kariobangi. Twende kwenye maswali ya leo. Maswali ya leo. Swali la shule za msingi linasema kamilisha kitone, nukta pacha, sio kitone, kamilisha nukta pacha, bendera ilipepea pengo mlingoti, kitone ama full stop. A, juu kwa mlingoti. B, juu kwenye mlingoti. Cha, juu na mlingoti. Da, juu ya mlingoti. Hilo ni swali la shule za msingi. Ikiwa una simu piga picha. Tuende kwenye swali la shule za upili na viwango vya juu. Swali linasema hivi: tunga sentensi tatu kuonyesha matumizi matatu tofauti ya kiambishi li. Tunga sentensi tatu kuonyesha matumizi matatu tofauti ya kiambishi li. Hili ni swali la KCSE, sio KCSE mwaka huu, lakini lilikuja miaka 5 iliyopita. Si swali la mwaka huu. Usiseme Okello aliuliza maswali ya KCSE kwenye kiwambo, kwenye runinga. Hili ni swali la KCSE miaka 5 iliyopita. Nasema tunga sentensi tatu kuonyesha matumizi matatu tofauti ya kiambishi li. Hayo ndio maswali ya leo. Sema nasi kupitia 0739110544. Kwenye Twitter ni @Okello Kevin na kwenye Facebook ni KUTV Mawimbi ya Lugha. Zimesalia ngapi mwelekezi? Sawa. Sasa ndugu walimu, naomba tuanze tu kwa kuchachawiza kwa kiduchu tu kuhusiana na onyesho la tatu, tendo la tatu na tendo la nne. Tuanze na tendo la tatu. Mnaweza kuzungumza tu kwa kauli za jumla. Tuko kwenye tendo la tatu na tendo la nne. Tuanze na tendo la tatu.
Asante mwelekezi na nahodha.
Naam.
Tendo la tatu, kuna wahusika kadhaa ambao wako pale. Kwanza kuna Majoka, tuna Chopi na tuna Sudi na mwisho tunaye Tunu. Ndio. Tendo hili linafanyika ama linatukia katika ofisini mwa Majoka ambapo Chopi na anawaelekeza Sudi na Tunu kwenye hiyo afisi ya Majoka.
Naam.
Na ikiendelea pale unapata kwamba wanajitoma ndani, Sudi na Tunu wanajitoma ndani, kisha Majoka anafanya nini?
Naam.
Anawakaribisha pale, na ghafla tu kigafla Tunu anafanya nini?
Anaanza kumwongelesha Majoka, kisha Majoka anamwambia poa kidogo, sababu wajua Tunu ana hasira, ana hamaki. Nadhani hasira zake na hamaki, Majoka kidogo anajaribu kumtuliza, anamwambia poa bi mdogo, anamwambia apoe, wazungumze kwa heshima na taadhima.
Naam.
Wajua kwamba huyu Majoka ndiye aliyemlipia Tunu karo, aligharamia karo yake, kwa hivyo hataki mambo ya haraka.
Naam.
Ndio.
Naam. Ndugu Mwasame, unasema nini kuhusu mtiririko wa tendo la tatu?
Naam, katika tendo hili kama ambavyo amesema mwenzangu Kevin, tunaona Sudi pamoja na Tunu wakifika, na kwa hivyo kama kawaida mtahiniwa anastahili kufahamu vipengee vile vinavyozingatiwa wakati wa uchambuzi ambavyo labda nitarejelea tukienda na mtiririko hivyo hivyo. Kwanza kabisa wanapoingia hawa ndugu wawili, huyu ni Tunu na Sudi, wako pamoja unyo kwa unyo, wote wanafuatana. Hivyo ndivyo tunavyoelezwa na msimulizi, kwa pamoja.
Naam.
Kisha wanapoingia tunamuona Majoka akiwakaribisha, ndio amesimama na kutengeneza koo lake kuwakaribisha. Halafu anapoendelea kuna mahali anaposema anataka kusema nao mmoja baada ya mwingine. Kwa hivyo hii hali ya yeye kutaka kusema nao mmoja baada ya mwingine, kuna dhana ya kuleta utengano kati yao, kuwatenganisha.
Naam.
Na anamjibu Tunu kwa kusema kwamba sote tuko hapa kwa nia moja. Kwa hivyo hapa tunaona kidogo kama tutarejelea labda tuseme sifa za baadhi ya wahusika ama wahusika hawa, tutasema sifa za Tunu. Tunamuona Tunu basi akiwa mwerevu, kwa sababu mwerevu ama mwenye hekima ashatambua kwamba nia ya Majoka kutaka kusema na sisi mmoja baada ya mwingine ama kila mtu kivyake, basi ana nia ya kututenga.
Naam. Naam.
Nakumbuka kwamba mojawapo ya mbinu wanazotumia baadhi ya viongozi wa Kiafrika ni ile mbinu ya tenga tawala.
Naam.
Kwa hivyo naam, divide and rule.
Ile divide and rule. Naam.
Kwa hivyo Majoka anataka kutumia hii mbinu kuwatenganisha.
Naam.
Na tunapozungumza hivi, kumbuka Ashua tayari tulivyoona katika tendo lililotangulia ametiwa gerezani, yuko gerezani. Kwa hivyo pia tunaweza ona hiyo kama mojawapo ya zile mbinu zinazotumika na viongozi kuendeleza uongozi mbaya, kutumia magereza.
Naam.
Wanapoendelea, nadhani tunakuja kuona kwamba kando na labda hizo sifa, kando na hiyo mbinu ambayo tumezungumzia, tunaweza zungumzia pia maudhui ya uongozi ambayo tunakuja kuona huu ni uongozi mbaya wa Majoka.
Naam. Naam.
Anataka kuendeleza uongozi mbaya, ndio maana anataka kuwatenga hawa ndugu wawili, ndiposa aendeleze uongozi mbaya.
Naam. Mruhusu nipunguza rafa tukienda mapumzikoni, tutarudi tuzamie uchambuzi zaidi.
Naam.
Wewe anasema ni Mumbua Mtuku. Kosa lako kwanza, umeandika majina yako mawili kwa herufi ndogo. Kosa kubwa sana. Andika kwa herufi kubwa. Nomino maalum, proper nouns, huanza kwa herufi kubwa. Anasema ni Mumbua Mtuku Machakos, shule ya Sofia. Jibu langu ni mbona hamkunipa zawadi yangu? Nadhani afisa wa Spotlight ndugu Irungu anatazama. Alafu anasema jibu ni Juya, tafadhali nitaipata zawadi yangu lini? Bado sijapigiwa simu na Spotlight. Mimi ni mtahiniwa na muda unayoma. Ni Moses Mnyao kutoka Machakos. Natumai ndugu Irungu, Spotlight unatazama kipindi, watazamaji wanauliza hawajapata zawadi. Acha tupige tani saumu kwa muda kiduchu, tunarejea hivi punde kuzamia uchambuzi zaidi.
Welcome to Sophie's Gallery, Nairobi's luxury furniture store. With a new store coming soon to Anana Center, we are celebrating our growth by giving you a clearance sale with up to 50% off all furniture. Find us at Two Rivers Mall on the first floor, because this deal you don't want to miss. So hurry while stocks last. See you there.
Today's increasing population and industrialization have led to a high increase in pressure on natural resources.
resulting to environmental degradation and global warming effects. Developing countries like Kenya face 80% of the global climate change effects by the year 2030. Join me here on EarthCheck as we bring you current affairs and in-depth analysis from combating climate change, sustainable development goals, energy technology, biodiversity, industrial growth, waste management and recycling, transport, agriculture, sanitation and health. Join me, Anne Macharia, every Wednesday at 8:30 p.m.
Okay, Forex, what I can say is not simple. And on the other side, it's a simple subject if you know how to do it. So a lot of people fear Forex because they put in money in their account and they start trading, but they don't know what they're trading. The good thing about Forex is that even if maybe you don't have the full skills on how to do the trades, there's something we call risk management. You can be able to control your money so you can't lose all your money.
Naam, karibu tena katika sehemu ya pili ya kipindi Mawimbi ya Lugha, kipindi ikiwa mbashara wa mbali. Mnaweza kusakura KUTV Kenya kwenye Facebook, kipindi ki pale. Naona Patrick kutoka Kariobangi anasema jibu ni da, alafu huyu anasema ni jibu yako. Neno jibu liko katika ngeli ya lia, mbona useme jibu yako? Tutakuwa na rejelea baadaye wengine. Sasa ndugu walimu, naomba tuendelee.
Naam.
Nadhani tulienda mapumziko na wewe, acha turudi na ndugu.
Tuendelee na tendo la tatu. Sasa pale ambapo tunapata Sudi na Tunu, Majoka anamwambia Sudi kwamba mke wake yuko ndani. Sasa pale Sudi anashangaa yuko ndani wapi? Kwanza anamfanyia stihizai, kejeli ya kwamba una wake wangapi? Ushaona, hiyo ni mbinu ya kejeli.
Naam.
Kisha katika ile hali ya kuchachawika, Sudi anafanya nini? Anaenda nje ama anaongozwa na Chopi, kisha anaenda nje kumwona nani? Ashua. Kumbuka Ashua alikuwa amefungwa katika mojawapo ya chumba ambacho kilikuwa kama gereza, na tunaambiwa kwamba ilikuwa karibu na afisi ya Kingi ambaye ilikuwa mkuu wa polisi.
Naam. Naam.
Kisha baada ya hapo anakwenda pale, kisha Sudi baada ya kwenda pale, Tunu maelekezo ama Tunu na Majoka wanazidi kuongea pale, na wanaongea kuhusu mambo mengi. Kwanza Majoka anamkumbusha kuhusu ya kwamba anataka kuozwa na anataka kuozwa na Ngao Junior ambaye ni mtoto wa nani?
Naam.
Wa Majoka.
Naam.
Kumbuka wiki zijazo ama wiki chache kutoka hapo alikuwa anapaswa kufanya nini? Kutoka ng'ambo ili akuje ahudhurie zile sherehe za uhuru.
Naam. Naam.
Ushaona? Ndio.
Ndugu Mwasame.
Na kuongezea tu pale ambapo Majoka anamweleza Sudi kwamba mkewe yuko gerezani amefungwa,
Naam.
tunaona kwamba mbinu ya propaganda inatumika pale, ama twaweza yaita maudhui, na vile vile maudhui ya propaganda na vile vile mbinu ya propaganda.
Naam.
Kama nilivyosema awali, baadhi ya mbinu zinazotumika kuendeleza uongozi mbaya.
Naam. Naam.
Anaposema katika ukurasa wa 44 pale maneno ya Majoka, anamwelekezea Sudi maneno haya: fujo ya nini? Mtie mkeo kamba mguuni badala ya kuzurura huku na kule na huyu Tunu asiyejua maana ya ndoa.
Naam.
Kwa hivyo kumbuka kwamba Sudi hakuwa amejua pale kwamba mkewe ashachukuliwa amewekwa gerezani, labda hakuwa anajua yuko nyumbani alikomwacha.
Naam.
Lakini hapa Majoka anajaribu kuuza hii propaganda kwamba mkeo anazurura zurura, kwa hivyo unastahili kumdhibiti ili kwamba Sudi akasirike, ndio watalakiane, wakasirike, na kule kutakuwa kuwatenga wasije wakawa pamoja katika harakati za kupigania nini?
Naam. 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 Naam.
Uhuru. Vile vile wanapo yaweza kuonekana wazi, haswa tulipotangulia lile tendo lililotangulia, kwamba ilikuwa mpango wa Majoka kufunga soko, Ashua aje amweke gerezani ili apate Sudi, ndiposa aweze kuwafanya au aweke mfukoni labda Kwa kufanya wafuate mambo yake.
Naam. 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 Naam.
Kwa sababu
Nadhani ni kama anataka kutumia mbinu hii ndio nani achonge kinyago, Sudi achonge kinyago.
naam, hiyo sababu moja hapo.
Naam.
Sababu ya pili labda waache kumpinga tena kumpata Ashua.
Kumpata Ashua. Naam. Naam.
Kwa sababu hapa tunaona kwamba katika ukurasa wa 41 anapomwelekezea, nadhani ni Chopi, maneno haya anaenda kwa Chopi kwa sababu amemwita pale chini akisema yes sir. Anamwambia Chopi kwamba mpeleke Sudi kwa Ashua, wana mengi ya kusema. Wewe waweza kujiuliza alijuaje wana mengi?
Naam.
Na hili linatuelekeza kwamba tayari labda alikuwa amempa Ashua ujumbe fulani, amejua kwamba akija wakipatana kama tutakavyoona mbele.
Naam.
Naam.
Kumbuka pale alipomwambia wana mengi ya kusema, pale Tunu anajaribu kufanya nini? Kuelekea nje, lakini Majoka anamrudisha kando. Alikumbuka Tunu alikuwa akiinuka akimwambia kwamba hapana, usiende labda, sababu Majoka alisema azma yao ni ngapi? Ni moja. Unaona, Tunu anasema azma yake na Sudi ni moja, lakini pale Majoka anajua kwamba hakika si moja. Sasa pale Tunu anaposalia pale, wanaanza kusemezana na nani? Wanaanza kusemezana na Majoka. Majoka anamwambia hivi, njoo Tunu, usiende, nina jambo.
Naam.
Kisha Tunu hapa kidogo anakuwa mpiaro, anamtusi Majoka na kusema kwamba sisemi na Chambega, sisemi na Chambega pale. Kisha Majoka anasema naona watia vyanda kwenye mdomo wa simba, huo ni mchezo hasi.
Naam.
Sasa labda tujiulize mbinu gani imetumika hapo. Hiyo ni mbinu ya jazanda, kutia vidole kwenye mdomo wa
Naam.
Mdomo wa simba.
Naam.
simba ni kama kujihatarisha.
Naam.
Hiyo ni hatari sana.
Ni kama kugusa mkia wa mamba, ama mgongo wa mamba.
Ndio.
Naam.
Ukweli.
Kujipalia makaa moto hiyo.
Naam.
Ni ukweli.
Naam. Na pia naona ni msemo.
Ndio.
Msemo huo bado. Labda kuongezea bado, tukiendelea na mtiririko huo huo, wanapobaki na Tunu, Bwana Majoka anapobaki na Tunu, hapo ndipo anaanza kumrahi kwamba akubali ataoleka kwa mtoto wake ambaye ni Ngao Junior, kama alivyosema hapa mwalimu mwenzangu.
Ngao Junior. Naam. Naam.
Kisha tunakuja kupata maudhui ya uongozi wa familia moja pale ambapo naam wakina saba huo, kwa sababu Majoka anasema hivi, na hilo ndilo kosa lenu wewe,
Naam. Ule wa kinasaba. Naam. Naam. Labda uambie ukurasa kwa sababu wanafuatilia ukurasa.
ukurasa wa 42 pale, maneno ya Majoka anamwambia nani? Anamwambia Tunu, na hilo ndilo kosa lenu wewe, baba yako na hata babu yako. Alijuaje labda hizi familia mbili? Hizi ni familia mbili ambazo labda zimekuwa zinajuana kuanzia mwanzo.
Naam.
Nakumbuka tukirudi nyuma kidogo, maneno ya mjumbe yule katika wakati Tunu, wakati Sudi na wachongaji wengine Vinyago, Boza na Kombe walipokuwa kwenye karakana wakisikiliza redio, tunakuja kuona kwamba maneno ya mjumbe alionyesha wazi kwamba babu yake Majoka alikuwa kwenye kiti, babu ya babu ya Majoka.
Naam. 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 Naam.
Sasa hivi Majoka na Majoka anajaribu kumwandaa Ngao Junior. Kwa hivyo tunakuja kuona uongozi wa familia moja ama uongozi wa kinasaba pale wazi.
Naam.
Na tukiendelea mbele, Majoka anaendelea kwa kusema hivi, usitazame kwa moyo Tunu, tazama kwa macho uone kesho. Tukirudi pale anapotaka kumrai amuoze kwa nani? Kwa mtoto wake Ngao. Ashaona kwamba huyu Tunu ni tisho kwetu, na kwa hivyo njia pekee labda ni ya kumdanganya na kumrai ili akubali hii, labda tumdanganye kwamba tutamuoza kwa Ngao Junior ili aone kwamba hii ni familia ambayo imekuwa kwa uongozi, afurahie, aachane na ile ari yake ya kupigania haki na kutetea wana Sagamosi.
Naam. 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 Ni kama anatumia hadhi ya familia kujaribu kumshawishi.
Naam, anatumia hiyo kujaribu kumshawishi, lakini tunamuona kwamba Tunu hapa tunaweza pata sifa yake moja ambayo tunasema kwamba si mwepesi wa kushawishika, tena ni mwenye hekima, kwa sababu tayari amegundua lengo lake nani,
Naam. Naam. Naam.
Ama tuseme pia Tunu ana msimamo thabiti,
lengo lake
Naam.
mwenye msimamo thabiti, sababu anasema kwamba siwezi kuolewa na wahuni.
vizuri sana.
Sasa huyu mhuni alikuwa nani?
Naam. Majoka.
Ndio, alikuwa Majoka ama
Majoka.
Naam.
familia ya Majoka.
Na pia naona ujasiri hapa kwa sababu kumjibu kiongozi wa hadhi ya aina hii, kumuita muhuni, naona kuna ujasiri hapa.
Ukweli.
Hakika,
Ujasiri wa hali ya juu.
Naam.
hakika.
Tuweza kumuita pia ni jasiri.
Naam.
Na sasa anaposema kwamba wahuni, anajumuisha familia yote ile akina Saba hapo sasa.
Naam.
Labda tuseme mbinu gani ama maudhui gani ambayo yamejitokeza hapo sasa. Kwanza Tunu anaambia Majoka kwamba nyinyi ni wauaji. Kwa hivyo maudhui ya mauaji ama maudhui ya vifo.
Naam.
Kisha pia kuna mbinu ya dhulma na unyanyasaji. Dhulma na unyanyasaji. Kumbuka pale wanasema ukichinja watoto wenzio usiulizwe. Kwa hivyo watu wanadhulumiwa pale na wananyanyaswa hadi wengine wanafanya nini? Wanafariki.
Naam.
Ushaona?
Naam.
Kisha pia kuna mbinu ya uongozi mbaya.
Naam.
Sababu pale Majoka anamuuliza Tunu kwamba ukurasa wa 43 anasema hivi, tumetoka huko. Akasema nini? Tunu anasema ni bubu, kumaanisha kwamba wale viongozi ambao wanafanyia kazi Majoka hawaruhusu chochote kizuri labda kwa Tunu, sababu ni vikaragosi hasa wa Majoka.
Naam. Naam. Naam.
Hata wazungumzi hata na Tunu. Hiyo ni mbinu ya uongozi mbaya.
Naam.
Yeah, ndio.
Tunaweza kupata pia maudhui mengine haswa tukiangalia hali yote kiini cha Tunu akiwa katika afisi ya Bwana Majoka anapomjibu hivyo, tunaweza kuona maudhui ya ukombozi. Anajaribu kukomboa wanasagamoyo kutoka kwenye mitego ama tuseme kutoka kwenye uongozi mbaya wa Majoka. Kwa hivyo anajaribu kukomboa. Tukiendelea mbele bado katika ukurasa wa 44, na nimetaka kuzungumzia haya maudhui ya elimu kwa sababu mara nyingi watahiniwa hupata matatizo wanapoyaeleza.
Naam.
Wanayaeleza kana kwamba wanaeleza wanajibu swali la isimu jamii kudhibitisha labda sajili.
Naam.
Kwa sababu nimeona mara nyingi nikisahisha karatasi ya baadhi ya wanafunzi anasema kuna maudhui ya elimu kwa sababu tunaona Tunu alienda shule ama ameelimika.
Naam.
Na ukiangalia katika ukurasa wa 44 maneno ya Tunu, si kuja hapa kwa midahalo Majoka. Kesi ya babangu ilikuwa mbaya sana. Kama mamangu asingejifunga kibwebwe usingetupa chochote.
Naam.
Ndio maana nikahiari kuusomea uanasheria. Kwa hivyo anaposema nilihiari kuusomea uanasheria, hapa anaonyesha tunaweza zungumzia maudhui ya elimu kwamba elimu inatumika kuwazindua watu waweze kujua haki zao katika jamii.
Naam. Naam. Naam.
Kwa sababu tunamwona baada ya kusomea uanasheria ndio maana amezinduka, amejitokeza kuamka kufanya nini?
Naam. Naam.
Kupigania haki za wanasagamoyo.
Naam. Naam. Na ni kama babake pia aliangamizwa na uongozi huu, ama naona anarejelea babake.
Naam, vizuri sana kwa sababu hilo ni swala ambalo pia twastahili kulizungumzia, na mara nyingi kumekuwa na utata haswa katika tunapozungumzia babake Tunu.
Naam. Naam.
Wengi wanakuja kusema kwamba Jabali ndiye babake, japo Jabali hajazungumziwa katika tendo hili, lakini vizuri tugusie tu ukweli wa mambo.
Naam. Naam. Naam.
Ukweli wa mambo ni kwamba Jabali si babake Tunu, lakini inaonekana wazi kwamba aliangamizwa na huyu Majoka na uongozi wa Majoka bado.
Naam. Naam.
Nakumbuka mbinu mojawapo ya hao watu ama Majoka kutumia kudumu kwenye uongozi ni kutumia mauaji.
Naam.
Kwa hivyo inaonekana wazi kwamba Jabali aliuawa akiwa katika kampuni ya Majoka, ndio naye
Naam.
Alafu naye ilikuwa ajali ya kupangwa Jabali, lakini babake Tunu
naam, ajali ya kupangwa hiyo.
Naam.
alifia Majoka na Majoka Company. Kwa hivyo Jabali si babake Tunu.
Na tumekuwa na huu mdahalo hata ndugu Obiri aliwahi zua, amezua mdahalo huu akisema hivi mnavyosema.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Naam.
Kwa hivyo ni wahusika wawili tofauti.
Naam.
Nakumbuka wahusika hao tumewafahamu tu kupitia mbinu ya Kisengere Nyuma, wala hawako kwenye kitabu. Ni mbinu tu ya Kisengere Nyuma ambapo tunapata kwamba kulikuwa na Jabali na kulikuwa na babake Tunu.
Naam.
Ndio.
Kwa hivyo watahiniwa wajue kwamba Jabali si babake Tunu.
Ukweli.
Si baba atakayesema hivyo atakuwa anaeneza uvumi. Hatujaeleza wazi mahali popote.
Naam.
Naam, naam.
Tunapoelekea mapumzikoni, kauli za kuishiliza tunapoelekea mapumzikoni,
Katika
kuishiliza ile tendo la tatu, tukirudi tuingie katika tendo la nne.
tukimalizia malizia labda tuweza ongezea tu kutokana na vile ambavyo inaelezwa, tunaweza pata bado sifa za Tunu. Tayari tumemwona ni jasiri, tumemwona ni mwenye hekima, Na vile vile tunaweza, itakuwa vyema kama tutazungumzia pia maudhui ya nafasi ya mwanamke katika jamii ama jinsi ambavyo mwanamke anavyosawiriwa. Kwa hivyo mwandishi hapa alidhamiria kumchora mwanamke kama jasiri, tayari tumeona hilo. Vile vile mwandishi hapa amedhamiria kumchora mwanamke kama mtetezi wa haki, tayari tumeona ama mkombozi wa jamii.
Alafu
Angependa kuchachawiza.
pia mwanamke ni mwenye msimamo thabiti hapa.
Naam.
Tunu anasema lazima tutamtoa Ashua, watake wasitake. Sababu pale anatuonyesha kwamba ni mtu mwenye msimamo thabiti, hatetereki hata.
Naam. Naam.
Ndio.
Naam. Acha nipunguza rafa tunapoenda mapumzikoni. Huyu anasema hamjambo wakuu, nafuatilia kwa makini mno, uchambuzi faafu mno, Ustadi Lunani. Shukran sana mwalimu katika shule ya Kasarani. Shukran sana ndugu Lunani kwa kutazama kipindi. Mwelekezi, wakati wa kwenda umewadia, tuende mapumzikoni. Sawa sawa. Kidogo simu imening'inia, nitarejelea nitapokuwa napunguza tukirudi. Kipindi hewani ni Mawimbi ya Lugha, tukiwa tunachambua tamthilia ya Kigogo. Natumai kwamba mnafuatilia kwa makini, mchombeze mawili matatu kabla ya KCSE, muwe watulivu. Hivi visa vya kuteketeza shule ni visa ambavyo kidogo vinanipa wasiwasi. Walimu wanachambua, kwa hivyo msiwe na wasiwasi. Napiga tani somo kwa muda kiduchu, tunarejea hivi punde na tendo la nne, onyesho la tatu.
Turn your 50 bob into a million shilling investment. Changamka and Shindagari Chap Chap with Hometel. There's millions in shillings worth of prizes to be won. Send your 50 bob to paybill number 4040153 and get a chance to win 20,000 shillings daily. And each week, one person gets a chance to walk away with a Mazda Demio and another a Beth Mobility motorbike. Remember, the more times you try, you could be the winner of a fantastic Toyota Prado. Do not be left out. Send 50 shillings to paybill number 4040153, account name KU, and get yourself a Hometel lucky number. Changamka and Shindagari Chap Chap with Hometel promotion. For more information, visit www.shindagari.co.ke. Terms and conditions apply.
Kwa mara ya kwanza katika runinga nchini, Jumatatu hadi Ijumaa saa 2:15 hadi saa 4:15 asubuhi. Msururu wa masomo kwa wanafunzi wa darasa la 8 na kidato cha 4 utakujia mubashara, ukiletewa na waandalizi wa KCPE na KCSE. Elimu Live ni kipindi kinachojaza mianya kwenye mchakato wa elimu baada ya kulipuka kwa virusi vya korona duniani. Maelezo nyerezi na kenye kenye yanayofungamana na mahitaji ya mtaala wa elimu yatakufikia sebuleni kupitia runinga yako, tarakilishi na hata kwenye simu kiganjani. Kila Jumatatu hadi Ijumaa saa 2:15 hadi saa 4:15 asubuhi ni wakati wa Elimu Live.
Ruto and Raila continue to differ on constitutional changes through the BBI. Junet on the spot over insulting remark on Isaac Mwaura. Children who died in Inferno 3 weeks ago laid to rest in Laikipia. The country records 129 new cases, 59 recoveries and 3 deaths in the COVID-19.
Electric cars are already popular in these regions, and new companies are coming up to tackle the need for electric automobiles, while the ones that are already established are changing direction.
These are vehicles that are fully tropicalized for our region.
Every third or fourth car is a Honda. I think you'll agree with me.
Ewa, Karibu tena katika sehemu ya tatu na ya mwisho, kipindi ikiwa Mawimbi ya Lugha. Ni fahari kwamba mnasema nasi. Huyu anasema mnitumie swali la shule ya upili tafadhali, huenda nikashinda. Hajataja jina, lakini nambari hii ni ya Microteach. Naona rafa ya Jumapili iliyopita ni ya Microteach, shule ya upili ya Kaplong, kidato cha pili, kaunti ya Bomet. Amesema mtumie swali. Siwezi kutumia swali, swali tumekwisha lisoma. Ikiwa hujalipata ingia kwenye Facebook li pale. Alafu naona Emmanuel Wembakasi, shukran sana kwa kutazama kipindi. Sasa walimu, naomba tuingie kwenye tendo la nne katika kuishiliza tendo la nne. Mtiririko ni upi?
Ndio. Sasa katika tendo la nne, kwanza tendo hili linatukia katika mojawapo ya chumba cha wafungwa. Chumba hiki kiko karibu na afisi ya mkuu wa polisi ambaye alikuwa anaitwa nani? Kingi, Bwana Kingi.
Bwana Kingi, Bwana Kingi.
Naam.
Na hapa tunapata wahusika watatu wakuu. Kwanza kuna Chopi, kuna Sudi na kuna Ashua. Na labda nikurudishe tu nyuma kidogo, hapa Sudi anaongozana na nani? Na Chopi. Na Chopi anampeleka alipo nani? Ashua. Kwa hivyo anafungua chumba cha gereza.
Na ni kama Sudi hajui anakwenda.
Ndio, unajua mapenzi unayajua tu.
Naam. Naam.
Anajui mahali ambapo anaenda, lakini anajua kwamba lazima nipate nani? Mke wangu.
Naam.
Sasa pale Chopi anamfanyia kejeli, anamwambia nilijua wadhani uendako. Unaona, nadhani hiyo ni mbinu ya kejeli pale.
Naam. Naam.
Kwa anamsukuma ndani, kisha wanaanza kuongea pale na Ashua. Wanaongea mambo mengi tu sana.
Na labda kuongezea tu sababu ya mwandishi labda kujaribu kutuelezea hivi kwamba wanatoka na Sudi, Chopi anaongozana na Sudi, Sudi ndiye aliye mbele licha ya kuwa hajui anakoenda na anatembea kwa haraka sana.
Naam. Naam. Naam.
Anapohisi kwamba Chopi amesimama pia naye anasimama. Alikuwa anataka kuonyesha tu kwamba Sudi alikuwa anataka kujua kwa nini amefungwa huyu, na alikuwa anajua ukatili wao, labda alikuwa anahofia kuna kitu kibaya kimetendeka kwake. Na pia tunaweza onyesha labda kuonyesha yale mapenzi aliyokuwa nayo kwa mke wake. Kwa hivyo pia inaonyesha mapenzi pale kwa mke wake.
Naam. Naam.
Naam.
Hakika. Na labda kuongezea tu ya kwamba labda mbinu gani ambazo kabla mbinu, wacha tuzungumze kuhusu maudhui. Kwanza pale tuna maudhui ya dhulma na unyanyasaji, sababu tunaambiwa kwamba Ashua alipigwa hadi
Ujinga ukamtoka.
ndio, hakika
Anaeleza hivyo.
Naam.
ujinga ukamtoka. Hiyo ni dhulma na unyanyasaji.
Naam.
Pili, tuna maudhui ya ukatili ambayo inaendana na ile ya kwanza, dhulma na unyanyasaji, sababu alipigwa hadi vidole vyake viganja vikavuja damu.
Naam. Naam. Naam.
Ndio.
Na pia naona haki za binadamu, kwa sababu sijaona ikiwa amefikishwa mahakamani baada ya kuzuiliwa.
Ndio. Ndio, hakika.
Naam.
Sasa hapo tutasema kwamba ni uongozi mbaya Majoka, sababu tuna mchakato ambapo mtu akipatikana na makosa labda afanyiwe hili hadi pale atakapofanya nini, atakapopatikana na makosa.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo huo ni uongozi mbaya.
Na pia sijaona kosa lake.
Ukiangalia hapa ni ile mbinu bado tunarudi ya propaganda pale, wanataka kutekeleza hiyo mbinu vilivyo.
Naam. Naam. Naam.
Kumbuka kwamba kulingana na maelezo ya mwandishi msimulizi hapa, wanasema chumba alichofungiwa tena ni chumba spesheli hiki, si mbali sana na afisi ya nani, ya mkuu wa polisi.
Naam.
Hilo ni la kwanza.
Naam.
Tena kiko umbali wa mita 500 kutoka ofisini mwa Majoka. Kumaanisha kwamba waliweka pale ili labda Kingi akitaka kwenda kumzungumzia kueneza hiyo propaganda ataweza.
Naam.
Kifasihi tunaweza ona hivyo, na vile vile Majoka anaweza kumfikia kwa haraka.
Naam. Naam.
Lakini ukiona kwamba wafungwa wengi wako umbali sana, lakini amewekwa katika chumba kile spesheli.
Naam.
Na ndio maana tukiendelea mbele basi yale mazungumzo yatakayoendelea kati yake na Ashua tunaweza baini kwa nini atakuwa jinsi ambavyo alivyo tukiendelea mbele.
Naam.
Na pia kuongezea pale haya mazungumzo kati ya Chopi na Sudi, twaweza kupata sifa kwa mfano ya Chopi anapomwambia Sudi kwamba acha ufala wewe. Haya ni maneno makali sana kumwambia mtu, kwa hivyo tunaweza mchukulia kama mpiaro, mtu aliye na matusi hayo.
Naam. Naam. Kuna wengine ukiwaambia hivyo anakugonga ngumi.
Naam.
Naam.
Lakini tunamuona Sudi pia naye kwa ujasiri wake, kwa sababu si kawaida kumwambia askari aliyevalia sare hivi kwamba Sudi anasema hivi, sitaki matusi, fala ni wewe. Kwa hivyo tunaona ujasiri pale.
Naam.
Tunaweza sema kwamba Sudi ni jasiri mno.
Naam.
Naam.
Labda kuendelea na mtiririko huo, baada ya Chopi kuondoka, sasa Sudi na Ashua anaanza kuzungumza. Kisha Ashua anamwambia kwamba anafanya nini? Afadhali hapa, sababu hapa pana amani.
Sivyo? Hapa hapawi na amani. Hakika gerezani hakuna amani.
Kwa hivyo ni kama kinaya. Naam.
Ndiyo, hiyo ni mbinu ya kinaya ambayo imejitokeza katika ukurasa wa 47.
Na 7 pale.
Naam.
Ndiyo.
Na hata yaweza kuthibitishwa tu pale ambapo hapo juu kidogo kabla ya maneno hayo anapoulizwa na Sudi, Ashua pole switi.
Naam.
Nadhani maneno ya kuhamisha ndimi pale, kuchanganya ndimi pale.
Naam. Naam. Mhm.
Kama kosa ni langu, wajua na kupenda. Haya ni maneno ya Sudi. Kwa nini walikuu? Kisha kuna mdokezo pale.
Mhm.
Ashua anajibu kwa kusema ni hadithi ndefu.
Mm.
Wewe fanya uwezalo nitolewe hapa. Nimechoka.
Naam.
Kwa hivyo anasema amechoka, kisha pale chini anasema nimechoshwa na wewe Sudi.
Naam.
Afadhali hapa pana amani. Amechoka lakini pana amani. Kwa hivyo tunadhibitisha ile mbinu ya kinaya wazi wazi.
Naam. Naam.
Naam.
Kwamba afadhali akae gerezani baada ya kukaa kwa Sudi.
Kaa kwa Sudi.
Kinaya.
Na pale kwa ujumla basi tunadhibitisha ile mbinu ya propaganda.
Naam.
Yale maneno, kumbuka Majoka hapa awali alikuwa amesema wana mengi ya kuzungumza.
Mhm.
Twaweza thibitisha basi kwamba tayari alikuwa amepewa propaganda fulani kwamba huyu mmeo anajifanya anatembea na Tunu kutetea wananchi, lakini wana uhusiano fulani.
Naam. Mhm.
Ndio maana sasa Ashua amekasirika sana na Sudi mpaka anaomba talaka.
Naam.
Naam.
Labda kushindilia tu ile hoja yake ya kwamba pale Ashua anamuuliza Sudi wako wapi?
Mhm.
Yaani watoto wake wako wapi?
Naam.
Sudi anamwambia wako salama. Kisha anarejelea hoja ile ile ama swali lile lile, wanangu wako wapi? Sudi anamwambia wako kwa kina Tunu.
Mhm.
Sasa hapo kidogo Ashua anahamaki, anarudia yale maneno, anasema Tunu, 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 kila kitu Tunu.
Naam.
Hivi watoto wamekushinda?
Naona ni takriri.
Takriri hakika.
Naam.
Ndio, sababu yale maneno yamerudiwa rudiwa pale.
Naam.
Ndio. Sasa pia tunaweza pata kwamba huyu Ashua ni mwenye hasira, sababu kidogo maneno ya Tunu yamemgasi, ameudhika hakika.
Naam.
Ndio, ni mtu mwenye hasira.
Naam.
Na Sudi pia tunaweza sema kama tunampa sifa nyingine pale, tunaweza sema ni mnyenyekevu mno, kwa sababu anapoambiwa maneno haya yote na mkewe katika ukurasa wa 47 anasema hivi, najua hapa pana kero Ashua, pole. Kwa hivyo lile neno pole tu kumtoka mtu laweza onyesha sifa zake kwamba ni mnyenyekevu mno.
Naam. Mhm.
Anaomba msamaha hata kama hakukosa, lakini anaomba, ni mnyenyekevu, kuonyesha unyenyekevu.
Naam. Naam.
Kwa sababu waume wengi utapata kwamba anamwambia kaa pale, kuna wake wengi, lakini unaona anaomba msamaha, mnyenyekevu huyo.
Naam. Naam. Na kuhusu hili la watoto, sijui mtasema nini katika kuchachawiza tu. Tunu anatetea wananchi, anapigania sana ukombozi wa Sagamoyo.
Ndio.
Watoto wanalala njaa mpaka mke anamlaumu
Nadhani
Tunu ni Sudi, Sudi huyo, Sudi.
Sudi hapo Sudi kidogo hajawajibika.
Ashua anamlaumu. Naam.
Lakini siwezi sema hajawajibika sababu anataka kukomboa nchi nzima, jimbo la Sagamoyo.
Naam.
Ndio.
Sasa utakomboa nchi lakini umeshindwa kukomboa familia. Unasemaje Bwana Mwasame? Watoto wanalala njaa, yeye anapigana na Majoka.
Natumai hapa yeye anaona mbele, twaweza, wanasema mgala muwe lakini haki yake mpe.
Naam. Naam.
Twaweza sema kwamba Tunu kama baba anajaribu kupata suluhu la kudumu kwa watoto wake.
Mhm.
Asingeenda tu leo kwenda labda kuomba kwa Majoka nipe unga wale siku hiyo na kesho wakose. Kwa hivyo anajaribu kupata suluhu la kudumu kwa watoto wake.
Naam. Mhm. Naam.
Ni mtu anayeona mbele, mwenye maono kabisa.
Naam.
Kwa hivyo kwa njia moja tuweza
Na je, mtahiniwa akisema Sudi hajawajibika atakuwa amegonga ndipo ama?
Naam, atagonga ndipo, kwa sababu kumbuka katika fasihi mimi husema kila mara kwamba kila jibu ni sahihi, lakini utapata tu ama litakubalika tu endapo utalithibitisha. Kwa hivyo atakayesema hajawajibika, tunaona ukweli ni baba, na Kiafrika tunajua ni baba ndiye hutafuta, japo siku hizi kuna usawa wa jinsia.
Naam. Naam.
Na mimi naweza kupinga niseme kwamba watoto ni wao wote, basi ndio maana labda alikuwa ameachia pia Ashua atafute.
Naam. Naam. Lakini angechonga kinyago ili mke asiwekwe ndani.
Nakumbuka kwamba Majoka amefunga njia zote za wao kupata mkate, ashafunga soko, amepeleka kule nyumbani, mapato si kama yalivyo.
Naam. Naam.
Ndio maana anatafuta jawabu la kudumu, anatafuta kutetea, amtoe Majoka uongozini labda ndio wapate suluhu la kudumu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo amewajibika kwa njia moja ama nyingine bado.
Labda kushindilia tu yale ambayo mwalimu mwenzangu amezungumza ni kwamba labda maudhui yepi ambayo yanajitokeza hapa. Kwanza tuna maudhui ya tamaa. Ashua na tamaa sababu anamwambia Sudi kwamba amechoka kupendwa kimaskini. Anamueleza kwamba pia mke ni nguo, mgomba kufanya nini? Kupalilia. Kwa Kwa hivyo amechoka kupendwa kimaskini.
Naam.
Pia tuna mbinu kando na mbinu ya tamaa, hiyo mbinu ambayo nimeisema hapo, kuna mbinu ya umaskini pale, sababu ameshindwa kukidhi familia yake, pendo na pili, unaona, ilhali huku anajihusisha na mambo mengine ya kupigania haki pale, ukombozi, mapinduzi.
Naam. Naam. Naam.
Mi nitamtetea Sudi. Sudi hajashindwa, ndio maana anapigania haki.
Naam.
Ingekuwa ameenda kwa mfano kulewa na nini, tungesema ameshindwa, lakini
Naam.
Kwa hivyo
anatafuta suluhu la kudumu.
Naam.
Nitamtetea hivi.
Mwalimu, kumekuwa na mjadala kuhusu hii ngeli ya suluhu. Nasikia ukisema suluhu la, wengine watasema ni suluhu ya.
Suluhu la kudumu.
Watahiniwa na kusikiliza sasa hivi. Wakiulizwa kwenye KCSE ama KCPE ni suluhu ya ama la.
La kudumu.
Nasemaje mwalimu kuhusu suluhu? Suluhu ya ama la?
Wacha tuseme ya, sababu katika wingi itakuwaje? Masuluhu.
Je, kuna wingi
Nadhani ni suluhisho la, alafu suluhu ya.
Suluhisho. Oh, ndio.
Suluhisho ya, suluhisho la,
suluhisho la
Yeah.
alafu suluhu ya.
Suluhu ya, ni kweli.
Naam.
ukiongezea show pale suluhisho.
Naam.
Aha, natumai ya suluhu ya.
Suluhisho la, alafu suluhu ya. Naam.
Hakika.
Sasa tunapoishiliza, naomba utueleze kidogo kuhusu kitabu kwa sababu naona joho labda inatupwaya. Ni dakika kama moja na nusu hivi tuondoke. Tueleze kidogo kuhusu muhimu wa kwa kifupi tu, alafu ndugu nani afunge tuondoke.
Oh, muhimu nilikuwa nadhani nimewaelezea awali, lakini sikukamilisha kwa sababu nimeona baadhi wakitatizika kukipata, na ndio maana
Naam. Kwa kifupi tu waeleze wanavyoweza kukipata.
kitabu hiki
Unaweza kuwapa nambari yako ama wakutafute kwenye Facebook kwa kifupi.
na labda kwa mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Mwasame Bernard utapata pale, lakini itakuwa vizuri kama utachukua tu nambari yangu ya simu ambayo
Naam. Naam. Unaweza kuonyesha kwenye runinga ili wajue ni kitabu kipi. Naam.
hiki hapa, Mwimo wa Isimu Jamii.
Ukiwapa nambari kwa kifupi. Naam.
Nambari ambayo labda utatumia kukipata kwa urahisi ni
Naam.
0794843407, 0794843407.
Na wajue kwamba umeolewa. Kauli ya mwisho kwa kifupi.
Naam.
Naam.
Kauli yangu labda ni kwa wale wanafunzi ambao wanatutazama ya kwamba mtihani wasitetereke, waanze kuchoma labda shule, wazue rabsha shuleni.
Naam. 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 Naam.
Hapana, wawe watulivu, sababu mitihani huja na mitihani huenda.
Naam.
Mitihani ni kipimo tu cha yale ambayo unajua darasani, na wala si isiwe kwamba mtihani darasani ni mtihani wa maisha.
Naam. Naam.
La.
Nawashukuru sana walimu kwa kubali mwito wa kuja kudadavua yaliyo katika tamthilia hii ya Kigogo. Sijui swali lazima litatoka wapi, lakini tunawaambia wasome kwa marefu na mapana.
Kulingana na silabasi.
Nawashukuru sana ndugu Mwasame na ndugu Chisaka. Asanteni sana, msalimu mwalimu mkuu pamoja na wanaidara ya Kiswahili wa State House Girls. Asanteni sana.
Sawa, karibu.
Tunashukuru.
Mtazamaji, chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, mvua ikinya hupusa, nayo barabara ndefu haikosi kuwa na mpinto, jinsi ilivyo chenye ncha hakikosi kuwa na ubutu. Hata mgogota gongo hagogoti mara moja. Papo majaliwa kudra na majazi, tutakutana Jumapili ijayo. Tumekuwa tukichambua tamthilia ya Kigogo na kutakia heri isiyokuwa na shari na usiku mwanana. Naitwa Kakokelo Kevin.